We dada, ni kwa nini unataka kuidhulumu haki ya mtu ikiwa macho yake yamefumbwa kwa ulemavu wa kutokuitambua haki yake? We ni nani na kwa nini unafanya hivyo?
Bwana Zumba,
Naam.
mimi na katibu wangu tumekaa na kuona kwamba kuna kila sababu ya sisi kuweza kufanya jambo ambalo linaweza kuwa ni sehemu ya kurudisha fadhila kwako. Tumeamua kupitisha jina lake ili aingie katika scholarship ambayo tuliletewa ofisini. Hii tunafanya kama sehemu ya fadhila, japokuwa jina lake halikuwepo. Au unasemaje bwana katibu?
Ni kweli mheshimiwa, na huu ni mwanzo tu ndugu yangu. Sisi tukuahidi mambo mazuri zaidi. Yaani ofa zozote ambazo zinakuwa zinaletwa na serikali zinataka sisi ndo tufanye maamuzi, tuchague fulani ahusike. Kwa namna ambayo sisi tumeishi na wewe, ni kuhakikishia utapata ofa nyingi sana. Sisi tumefanya kazi nyingi sana, umekuwa kijana bora sana kusaidia shughuli za chama. Ndio maana hata fursa hii ilivyokuja hatukuona umuhimu wa kuchagua eti mtu katika yale majina ambayo amekuja. Kwani tumsaidie mtu ambaye huwa hatusaidii sisi mambo yetu? Hivyo tukagundua kuwa wewe ni mtu muhimu na nafasi hii anatakiwa apewe dada yako. Ndio maana tukaamua kumpitisha. Kwa hiyo sisi tukutoe wasiwasi ndugu yangu.
Mimi kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa viongozi wangu kwa kuona mchango wangu na kuona thamani yangu juu yenu. Mimi niseme ninashukuru sana. Nadhani hata dada yangu atakuwa amefurahi sana kupata hii nafasi, maanake alikuwa anatamani sana kwenda kusoma hiyo elimu ya juu. Kwa hiyo nadhani hii itakuwa ni nafasi kubwa sana kwake na ataifurahia pia.
Sisi pia tulijua kwamba ni mtu ambaye unaweza kurudisha fadhila kwetu, na watu pekee ambao tulikuwa tunapaswa kurudisha fadhila ni sisi, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unatumika kwenye mambo mengi sana, na kuwapata watu ambao wanaweza wakajitolea kama unavyofanya wewe ni ngumu. Sasa tunapokuwa tunakosa njia moja ya kuweza kurudisha zile fadhila, ikitokea pili kama hii, basi sisi hatuna budi kufanya. Kwa hiyo nafikiri atapigiwa simu, na akipigiwa simu atapewa maelekezo, kisha nyinyi mtakachotakiwa kukifanya ni kuyafuata tu. Yes, lakini kikubwa ambacho tunachoomba ni namna ambavyo tumekupitisha hilo jina. Kwa hiyo itakuwa ni vema sana kama ataenda kufanya vizuri, ili kusudi tuonekane kwamba machaguzi tuliyoyafanya hayakuwa na shida.
Ni kweli. Lakini jambo la kuzingatia sasa Bwana Zumba, hili jambo tumelifanya katika mazingira ambayo sio halali sana. Kwa hiyo umakini wako na utunzaji wako wa siri unahitajika sana. Hakikisha unakuwa makini. Sisi viongozi wako tumeamua kukupa wewe kama zawadi. Kwa hiyo naona unatakiwa ukae kimya, ili mradi sasa mambo mengine mazuri yanavyokuja tujue namna nyingine pia kufanyaje ya kukusaidia wewe.
Mimi nashukuru sana. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa. Mimi sina mengi ya kusema ila ninawashukuru sana.
Vipi imekuwaje huko?
Yaani kaka huwezi amini. Kila mtu amestaajabishwa na yaliyotokea huko. Yaani watu wote wale, jina limetoka mmoja tu. Na mtu mwenyewe aliyepata hiyo namba ni Nana. Na ukifikiria huyo Nana hata kwenye kuandikisha majina hakuwepo. Hata pale hiyo siku ya tukio hakuwepo. Sasa kila mtu anajiuliza imekuwaje akawa yeye?
Poleni sana, poleni sana. Lakini isiwe sababu ya kufanya ukakosa raha. Kwa sababu hizo ni nafasi na zinatokea kila mwaka. Kwa hiyo huenda mwaka huu sio zamu yako, mwaka unaokuja ikawa zamu yako dadangu. Mimi nakuomba usijisikie vibaya na wala usiumie. Sijui umenielewa.
Hapana kaka, mimi najua tu hapo kuna kidudu mtu. Na lazima kuna mkono wa mtu. Kaka, haiwezekani yeye hakuwepo. Mbona nisiwepo mimi ambaye nilikuwepo?
Nisikilize dadangu. Hata kama kutakuwa na mchezo umeendelea mwingine wa ajabu, lakini haupaswi kulalamika. Sijui unanielewa. Na mpaka hatua hiyo hauwezi kubadilisha chochote. Hatuwezi kuzuia muda, hatuwezi kuzuia Mungu alichokipanga.
Lakini mimi najua tu kuna ushirikina umetumika.
Mimi naomba usiwe na imani hizo. Mwaka mwingine nafasi inaweza katokea pa ukajishangaa wewe ndio unapita wengine wanabaki. Hatuwezi kulalia mlango wazi bahati ya mwenzetu. Kwa hiyo mimi nakuomba usiumie kabisa. Sawa? Usiumie dadangu.
Omaina.
Niambie shoga yangu.
Safi tu habibi wewe, kulikoni pale mbona umeondoka ghafla?
Ah, shoga yangu. Mimi mwenyewe yani mambo mengi. Niliona sielewi nikaamua niamshe zangu.
Afadhali hata wewe uliondoka zako kwa sababu una mishemishe zako. Lakini kilichojiri pale ni balaa.
Kulikuwa ni tena shoga yangu.
Ninavyokuambia Nana ndo amepita kwenye usajili.
Kivipi Nana? Hakuwepo kwenye usajili, hakuwepo kwenye chochote. Imekuwaje Nana tena shoga yangu?
Ndio hivyo ilivyokuwa. Yaani ninachoshangaa tumekaa pale nimepigwa na jua mpaka nimefifia nimekuwa mweusi. Ila alopita ndo Nana.
Ah, Nana huyu huyu.
Ndio dada yake Zumba.
Au ndugu wangu. Ama kweli uchawi upo. Hii si bure.
Na wewe hebu acha kujiendekeza imani zako za kishirikina. Uchawi gani? Sasa sikiza nikwambie shoga yangu. Nilikuwa napita mimi na shoga yako mfupi anaitwa nani yule? Yule nani yule bwana?
Juliet?
Bibie tumepita tumemwona huyo Zumba na mwenyekiti si mtendaji si mjumbe wanajadili. Kwa hiyo ina maana pale kuna njama ambayo inaendelea kati ya Zumba na mwenyekiti.
Ah, shoga yangu unajua kunichosha mie.
Mimi nakuchosha tena, nakupombea mimi nakuchosha.
Kaelekea wapi Juli mwenyewe?
Mimi hata sasa nimemwacha mwacha huko na mambo yake. Ila mimi ninachokuambia katika uchaguzi unaokuja lazima nitamchagua kiongozi aliyokuwa thabiti na mwenye haki kwetu. Sio wale washenzi wale.
Shoga yangu hizi habari zinatatanisha, lakini pia nakuahidi nitampa kura kiongozi aliye thabiti na mwenye huruma na watu zake.
Haya, siku moja moja unakuwa na akili.
Hongera sana kipenzi. Hongera sana kwa sababu nafasi ambayo umeipata wewe, wengi walikuwa wanaililia, wanaipigania, lakini wewe imekudondokea kama bahati ya mtende. Na pia nahisi kwa juhudi pia za kaka yako amepambana ili wewe uweze kuipata hii nafasi. Kwa hiyo nimefurahi binafsi. Hongera sana.
Asante. Lakini Sengo, mimi sidhani kama nitaenda.
Sasa sababu ipi kubwa kabisa ambayo inakufanya usiende huko kipenzi? Wakati hizi nafasi ni adhimu kinoma yani. Hivi wewe uone watu wengine walivyokuwa wanapigania pale?
Sengo, kwanza mimi naanzaje kwenda sehemu ambayo siwajui watu, watu mimi hawanijui. Wewe unadhani kweli mimi naweza kwenda kuishi sehemu kama hiyo? Alafu kingine Sengo, wewe unajua jinsi gani mimi nakupenda. Wewe unadhani mimi naweza nikaenda huko nikakuacha hapa peke yako?
Mimi najua sio kama watu hawajui unapokwenda au hujui maana hii nafasi, unaelewa vizuri, ila nahisi hofu yako ni kwangu. Kipenzi, mimi nipo kwa ajili yako na nitaendelea kuwepo kwa ajili yako. Lakini hii nafasi ni muhimu sana kwako. Emfikiria, ukiwa huko ukasoma vizuri, Mungu akakujalia, wewe unahisi nini kitatokea baina yetu zaidi ya kuwa na maisha mazuri? Kwa hiyo nafasi ni nzuri sana kwako kipenzi. Mimi sidhani kama kuna haja wewe ya kuikataa.
Sengo, kiukweli mimi nakupenda sana.
Na sidhani kama nitaweza. Siwezi.
Nisikize kipenzi changu. Sawa. Mimi nakupenda. Nakupenda sana na siwezi kufanya kitu kingine cha tofauti ambacho wewe unawaza. Labda ukiwa mbali moyo wangu utaweza kusahau upendo wako, hapana. Moyo wangu utaendelea kukumbuka upendo wako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba uangalie maisha yako, acha kuangalia kitu kingine. Nenda kapambanie maisha yako. Na mimi nipo. Sawa.
Basi sawa. Mimi nitajaribu kuwaza hili tena, lakini kwa sasa akili yangu hainishauri kabisa kwenda huko.
Nisikilize kipenzi, sawa? Hii nafasi ni nafasi kubwa sana kwako katika maisha yako. Wewe mwenyewe ukienda huko nje, ukapata nafasi vizuri, ukasoma, ukapata bonus, una uwezo pia ukanitumia mimi na maisha yakaenda vizuri. Sasa sababu ni nini?
Sengo, nakupenda sana. Lakini acha nitalifikiria tena hili swala kwa muda mwingine. Kwa sasa hivi.
Basi mimi naomba nikupe muda ulifikiria hili. Sawa.
Acha nikwambie hizi hisia, mimi nakupenda sana na nimekuridhia. Wewe bila mie mapenzi hakuna. Na
Yaani Zumba mdogo wangu, yaani wewe umelisi tabia za baba mtupu. Yaani kwanza amefanana mwendo, kuongea, kigugumizi na ubishi vile vile umelisi mule mule. Yaani marehemu baba alikuwa akiamua jambo lake hadi litimie, vinginevyo hapalaliki humo ndani. Ndio wewe mtupu. Na kingine, yaani nikusifie tu, umeonyesha jitihada sana za kupambania mdogo wako. Yaani mimi kiu yangu na furaha yangu ni kuhakikisha Nana anafika nje ya nchi, anasoma. Najua akifanikiwa atakuja kunikomboa dada yake.
Dada, mimi niseme nashukuru sana. Mimi kumbe nimefanana na baba kila kitu. Ila mimi ni jukumu langu kama mtoto wa kiume kuhakikisha kuwa familia yangu inakuwa katika hali nzuri. Na yule mimi ni mdogo wangu, kumpambania ni haki yangu. Sasa kama nisipompambania mimi, ni nani mwingine ambaye atakuja na kumpambania mtu ambaye hata hamuhusu? Kwa hiyo hilo mimi ni jukumu langu na nimefanya jukumu langu na nashukuru Mungu kwamba limefanikiwa. Na yeye nadhani atakuwa tayari kwenda huko.
Kiukweli nafurahi sana. Yaani kiu yangu ni kumuona Nana anafika mbali kimasomo, anafika mbali kimaisha, aje atukomboe. Na pia Mungu akujalie upate mke aliye bora. Na mimi nijivunie na wifi na wifi, nimechoka maisha kukabila mawifi.
Shikamoo dada.
Marahaba mdogo wangu.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Bora umekuja wakati mzuri. Kaka yako hapa kwa tuna discuss kwamba Mungu amebariki nafasi ya shule imetoka. Unaenda kusoma nje Marekani huko. Kwa hiyo jiandae kuanzia sasa kujiandaa kwa ajili ya masomo. Sitaki nione misele, sitaki kuona ruti zinaenda. Ni kukaa ndani kutulia kuandaa vitu vya shule. Sijui umenielewa?
Lakini dada, mbona kila mtu anajua kwamba mimi sitaki kwenda huko?
Kwa hiyo hutaki kusoma, unataka kuolewa au? Unataka tuje tugombanie kijumba cha ulisi, kasome, pambania maisha yako.
Maisha sasa hivi bila elimu ni kazi bure. Na hata wanaume wenyewe wanaangalia mwanamke msomi na mwenye akili. Kama huna akili hujasoma ndugu yangu utateseka. Naomba ujiandae kwa masomo, sitaki kupingana na wewe. Umenielewa?
Dada bwana, mimi nimeshasema sitaki kusoma.
We Nana.
Dada, huyu sijui katoa akili za wapi? Sijui hizi akili amelisi kwa nani yani? Yaani sisi tunampambania kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, lakini yeye anaona kama vile sisi tunafanya upuuzi yani. Dada, nikwambie tu ukweli. Itafika pahala mimi nitachoka. Nitafanya mambo yangu na yeye nimwache afanye mambo yake.
Ah, usikasirike, wewe ni mtoto wa kiume. Kwa nini unafikiria mbali kiasi hicho? Kumbuka Nana ni binti mdogo. Mimi nitakaa naye chini, nitazungumza naye na imani atakubali na atatuelewa. Haupaswi kukasirika. Huyu ni mtoto, tunaenda naye pole pole, lazima akasome nje. Yaani mimi furaha yangu akasome, afanikiwe kutimiza ndoto zake. Kwa hata usijali. Sasa mbona unaondoka? Hatujamaliza mazungumzo. Kwa hiyo wewe kilichokutoa kule mbio mbio kumbe umekuja kukaa huku. Hivi una akili kweli wewe mdogo wangu? Eh? Nana, naongea na wewe, una akili timamu? Yaani wewe unapata nafasi ya kwenda kusoma nje unaichezea. Kuna wenzio wanawanga wanakesha kwa waganga wapate nafasi ya kwenda kusoma nje ya nchi. Tena watu wanafanya na kutambika kabisa kwamba ndugu yetu, mtoto wetu amefanikiwa kwenda kusoma nje. Hiyo inakuwa ni furaha kwenye familia na ukoo. Wewe unapata nafasi unaichezea. Hivi una akili sawa sawa wewe? Au kuna mbwa tu chokora wako mtaani anakudanganya, si ndio? Aje akutie mimba tuweze kubanana kwenye kanyumba kaulisi. Utakuwa unajidanganya. Labda kama sio mimi dada yako mwasi. Itakuwa timbi langu ulijui. Usijidanganye kabisa, upo? Yaani wewe nuna, ucheke, ulie machozi ya damu, lakini jiandae kwa ajili ya kwenda kusoma. Sipo tayari kukuona zurura zurura hapo utiwe mimba unitie aibu mtaani. Sipo tayari. Umenisikia wewe kichaa? Yaani sipo tayari kabisa kwa aibu. Jiandae kwa ajili ya masomo. Umenielewa? Unamvimbia nani mdomo wako? Yaani humo ndani hakulika kulaliki mpaka ukasome. Mwangalie maisha yako kwa unataka unisumbue mimi akili. Soma bongo.
Kwa kweli nimeshindwa kulala kabisa yani. Na ndio maana nimekuja hapa kwako usiku huu. SMS yako ya mchana mimi imenikwaza sana. Yaani sio kama mimi nimependa nikute kupokea simu yako. Ila tu nilikuwa na harakati nyingi sana za kumpambania dada yangu ili jambo lake liweze kufanikiwa.
Nini? Labda sijakusikia vizuri. Sijakusikia vizuri.
Nilikuwa na harakati za kumpambania dada yangu ili mradi jambo lake liweze kufanikiwa.
Nilikuwa na harakati za kupambana na dadangu jambo lako lifanikiwe. Yaani nimekwambia urudie vizuri, nikafikiri labda utarudia vingine, umerudia hivyo hivyo. Hivyo una akili wewe? Una akili wewe Zumba? Kwa hiyo dadako ndio umuhimu sana. Unashindwa kunipambania mimi mpenzi wako, ambaye mimi nikija kufanikiwa na wewe unafanikiwa. Eti nilikuwa nampambania dadangu, ndio maana simu zako sijashika, ndio maana nimekuja hapa. Umekuja kufanya nini? Kwa hiyo ndio kama umenioa mke wako kabisa. Alafu mimi na matatizo. Unapigiwa simu mdogo wako na matatizo. Kwa hiyo unaniacha hapa, unaenda kwa dadako.
Hilo mbona liko wazi tu. Dada yangu kwanza, Alafu kisha ndo unafuata wewe.
Dada yangu kwanza, kisha nafuata wewe. Sasa sikiliza. Si dada yako kwanza. Haya, toka. Naongea kiufupi, yani kwa taratibu, toka. Toka kwangu. Naomba utoke nje Zumba. Nyanyuka, toka.
Wema. Wema. Wema.
Abe kaka.
Vipi, mbona sikia malumbano? Baba?
Amna. Ni mtu tu nilikuwa naongea naye kwenye simu.
Sasa simu ndo makelele yote hayo. Kama unaongea na mtu mko ana kwa ana kweli?
Amenikosea sana kaka, ndio maana nikawa namfokea.
Sawa, basi saizi wote umepumzika, punguza makelele, sawa?
Sawa kaka.
Sawa, usiku mwema.
Naomba utoke.
Mimi siwezi kwenda sehemu yoyote ile.
Huwezi kutoka kwenda sehemu yote saa hizi. Hapa kwako. Hapa ni kwenu. Toka ndako kwa dada yako.
Mimi siwezi kwenda sehemu yoyote ile. Kama unataka kufanya chochote wewe fanya. Mimi siendi sehemu yoyote ile.
Nimekuambia toka. Unapangangania pa nini? Ikiwa hapa hapa huwezi kupata msaada. Unafanya nini hapa? Siwezi kutoka kabisa hapa tu nifanye chochote. Sasa naomba uondoke. Yaani unang'ang'ania mahali ambapo hata kutoa msaada huwezi.
Kwa moyo wangu papa, hapa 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 hapa, kwa moyo.
Mdogo wangu, yani nina furaha, nina furaha kupita maelezo. Yaani nahisi kabisa ndoto zangu zinakaribia kutimia.
Ndoto? Ndoto gani hizo?
Nina ndoto nyingi sana. Ndoto yangu kubwa ni wewe kwenda kusoma nje ya nchi. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa nakilala na kiota. Kwa hiyo nahisi Mwenyezi Mungu ameniletea miujiza, ndoto yangu inatimia. Mdogo wangu naenda kusoma Ulaya. Na ulivyo mzuri, Mwenyezi Mungu akubariki, una rangi nzuri, una mshape. Yaani najua ukienda Ulaya lazima upate mwanaume mzungu. Yaani mtaani mwatanikoma. Utakuwa mwasi ndo kama mwasi nalinga na anapopenda sifa sasa. Hey. Mbona atajua? Najua ukipata bwana mzungu, dadako nitanunuliwa gari. Mbona huyu mtaa watanikoma? Wasoni penda nitawamwagia maji machafu. Yaani watajuta. Yaani nitakuwa napiga honi kuanzia hapo mpaka huko. Najua hichi kibanda chetu cha ulisi nitabadilishiwa, nitajengewa gorofa. Yaani nitakuwa ndo queen ndo princess. Mbona sasa umekasirika? Kwa hiyo utakwenda Ulaya? Umezoea shida, mwangalie. We nana. Umesusa? Kisusa wenzio tu wala. Hamna cha shule wala nini? Mimi nakuzuga tu hapa.
We, toka hapo usinishike.
Hebu nisikilize basi.
Tena sitaki hata kusikia sauti yako.
Mimi nimeongea na mwenyekiti na nimemwambia kwamba Atoe jina la mdogo wangu na andike jina lako.
Kweli.
Unajua mdogo wangu haonyeshi kabisa kama anahitaji kwenda hii safari. Na ndio maana nimeongea na mwenyekiti, nimemwambia kwamba akate jina lake na andike jina lako. Kwa kuwa haonyeshi ushirikiano kabisa juu yako. Unajua mdogo wangu nimempambania sana, lakini tu haonyeshi ushirikiano juu yangu. Kwa hiyo nimeona haina haja tena ya kuweza kwenda, na badala yake uende wewe. Ila tu hukupaswa kukasirika, ibidi tu kunielewa.
Sengo. Sengo.
Wewe. Mbona sasa usiku una shida gani?
Sengo mpenzi wangu, kiukweli mimi nimeshindwa kulala bila kukuona.
Hiyo unaona sababu yako ni ya msingi kweli? Kwani kesho nayo si siku, si tungeonana? Na unawezaje kutembea saizi usiku mwenyewe mtoto wa kike? Mbona unapenda kujitafutia matatizo?
Sengo, hebu acha basi kuweka vikwazo. Mimi ndo nimeshakuja na tutaongea.
Sasa hizi.
Safi.
Karibu dada, karibu.
Asante. Nisaidie mayai matatu na kitunguu cha 100.
Okay.
Ndizi zimeisha?
Ndizi zimeisha leo.
Ina maana hauoni kuwa umepewa mkaa?
Mkaa?
Wewe dada, ni kwa nini unataka kuidhulumu haki ya mtu ikiwa macho yake yamefumbwa kwa ulemavu wa kutokuitambua haki yake? Wewe ni nani na kwa nini unafanya hivyo?
Ufaitana ni oya.
Bado haujakaa sawa, huwezi kwenda popote. Uliyepambana naye ana uwezo pia, hivyo unajua cha kufanya. Zegulu Zegulash
Zinga unati. Embwana na hakunda tobo. Embwana ne nkunda tobo dindi.
unaditia mboa.
Sasa hizi.
Asante. Salama salama salama.
Mbona unarudi ukikimbia? Kuna nini? Na ulisema unaenda uani.
Siku zote nilikuwa ninajificha, lakini leo nimeonekana.
Unamaanisha nini?
Wakati natoka naenda uani, kakako sikaniona,
Alafu akakwambiaje?
amenisalimia tu. Sasa mimi najiuliza kama tayari ameshaniona, si atakuwa anajua kila kitu kama mimi ninatoka na wewe. Hivi unafikiri itakuwaje?
Zumba.
Ni mbona sikufahamu? Na kwenye kumbukumbu zangu yani sijawahi kukutana na mtu kama wewe. Umelijuaje jina langu?
Ni kweli. Lakini Zumba ni mtu maarufu sana katika mji huu. Na Mzidole ni mtu mchanga sana. Hivyo umaarufu wako ndo unafanya kila mtu anakujua kwa haraka.
Unajua ndugu yangu, mimi nashindwa kukuelewa. Unamaanisha nini yani?
Ni kweli. Lakini nina taarifa juu ya familia yako. Yaani namaanisha mtu wako wa karibu. Ikiwa siku zote tikiti bovu huwa lipo shambani kwako. Kwa hiyo ni wewe na hiari yako kuamua tu kuliuza au kulipeleka sokoni kutafuta mteja, ama kuliacha lioze shambani kwako. Ni wewe mwenyewe unachagua lipi.
Ujue ninashindwa kukuelewa. Mara ndugu yangu, Sijui tikiti bovu, sijui liko shambani kwangu, sijui likioza, sijui niliuze, sijui vipi. Yaani mimi nikwambie tu kitu kimoja. Zungumza, nyooka, nenda kwenye point. Bwana ndugu yangu, kuna kitu hiki, hiki, hiki na hiki, ili mradi mtu aweze kukuelewa kwamba unamaanisha nini. Lakini sasa unavyoongea kimafumbo mafumbo, kimisemo misemo, mimi nashindwa kukuelewa. Hapa nilipo na haraka zangu na kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo zungumza ili nipate kukuelewa. Kama huna kingine cha kuzungumza, mimi niondoke na safari zangu.
Zumba, Zumba, Zumba. Ungalitana ni oya. Yaani bado hujafungua ubongo wako kutaka kunielewa nini namaanisha. Ninachomaanisha ni kwamba naiona mvua yenye gharika kubwa nyumbani kwenu, tena ikiwa inakuja hapo mbeleni, wala haitokuacha salama, na usipokuwa makini unaweza ukajikuta unapoteza kile ambacho kipo mikononi mwako, ikiwa wewe mwenyewe unatazama, na usikose cha kufanya. Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando Unosogojo Mix Bayasi. Wengi wanapenda kuniita mkono wa buza, ila kwa wewe kama ukiniita King basi utakuwa hujakosea kabisa. Spidi namba 5, gari Subaru, maosha gari ya
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba, kwema?
Kwema, huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nimetoka kituo cha polisi, hivyo nikaambiwa lazima nipate barua ya serikali za mtaa nipitie na kwa mwenyekiti.
Barua ya nini?
Kuna siku kama mbili mdogo wangu kapotea na haonekani nyumbani. Hivyo nilikuwa naomba unisaidie nipate barua ili kikitokea chochote iwe taarifa yangu unayo.
Ni sawa, lakini kwa bahati mbaya muhuri haupo ofisini. Sasa kwa sababu nipo naelekea nyumbani na muhuri upo nyumbani, basi tufuatane nikakuandikia na kuingia muhuri.
Aya, asante.
Vipi kakangu?
Salama dada, kwema?
Safi. Mbona mpaka sasa hivi upo nyumbani?
Kulikuwa na kazi hivi namalizia, alafu ndo nielekee kwenye harakati.
Mimi nikahisi unaumwa. Maana sio kawaida yako mpaka sasa hivi kuwa nyumbani. Naona kuna viatu hapo vya kike, kuna ugeni ndani.
Hamna, hivi viatu hivi kulikuwa na teja anaviuza ndo nikavinunua hivi kwa niaba yako. Sasa sijajua kama vitakutosha hivi.
Vinanitosha.
Kama vitakutosha basi utajaribu afu utaishi navyo tu.
Haya, asante kakangu.
Ah, dada.
Niambie.
Uko mtaani umesikia kilichojili?
Nasikia wapi na sija kuona wewe?
Kwa mimi ndo kipikipiki posta au?
Ah, mimi sijasema hivyo.
Aya, huyo dada yake Zumba nyumbani kwao hayupo. Katoroka, hata sijui kaelekea wapi huyo mtoto.
Wenzako wanamtafuta huko, yuko kwa bwana kawekwa.
Yaani ule mtoto malaya. Na mimi nalijua vizuri, nafikiri sijui, yule ni malaya sana. Aya, huyo Zumba sasa hivi na mjumbe wake mwenyekiti aibu shu, aya kiko wapi? Kampambania ndugu yake lakini sasa hivi hamna chochote kilichotokea.
Mwenzako unaambia nyota yake kali.
Kwa nyota gani alikuwa nayo?
Kakake kamtengenezea mambo. Yeye hajafika, jana yake ishafika. Sasa nyinyi gandeni hapo ndo mtakuja kujua uchawi upo.
Hamna lolote. Wale ni wachawi tu na uchawi wao mwaka huu umebugi. Hivi unafikiri kwa mambo wanayofanya raia waoni? Yule kaona aibu ndio maana kaenda kujificha. Sasa mimi nitamkomesha, atanijua mimi ndo nani.
Wewe tena.
Ndo mimi, unataka wewe nani?
Ah, bwana tuondoke bwana.
Uondoke uende na nani? Nenda safari yako, mimi na mambo yangu.
Kwa hiyo sasa utakuja?
Ongwise. Ongwise kile ongwise baba. Ochimele ongwise.
Wewe Msukuma, embu ongea Kiswahili bwana. Maswala ya kuongea lugha lugha hayo bwana unanichanganya. Sikuelewi.
Unajua nini ongwise? Sisi bwana ndo Wasukuma mjini hapa tunatamba, eh? Yaani ndio tuliotoka kijijini na gari moja hatujaunkaunka. Tumekuja na usafiri ulionyoka. Umeelewa ndugu yangu? Unajua sina maneno mengi sana lakini kuna jambo tu ambalo ndugu yangu nataka nikwambie leo. Yaani hivi una habari kwamba kuwa ndugu yako amepotea?
Ndugu yangu? Ndugu yangu yupi?
Aliye kweli wewe ule kolo wewe. Kani wewe ndugu yangu uko dunia ngapi wewe? Au uko dunia saba wewe? Yaani ndugu yako amepotea na mtaa watu wote wanajua. Eh? Kiukwa wewe unanichanganya wewe.
Ndugu yangu gani?
Ndugu yako Nana.
Hebu sikiliza Msukuma. Wewe hizo habari za kusema kama mdogo wangu amepotea, amekwambia nani? Na hizo taarifa wewe umezisikia kwa nani labda?
Bengwape hi. Ndugu yangu. Nisikilize sasa nikwambie. Sawa. Mimi mwenzio hizi taarifa nimezipata kwa washikaji zangu. Unajua nini? Tata yako yule, mimi na mashaka ndugu yako. Yaani yule tata yako kama hajawekwa ndani na mwanaume amefungiwa. Hey, maana yule tata yako naweza naye kipenda penda sana yule. Yule naweza itakuwa amefungiwa ndani na mwanaume.
Msukuma, mimi sikuelewi bwana. Si dada yangu si nini na nini. Kama hao ndio maneno yenu huko mtaani mnazusha, ili mradi dada yangu mumchafue, hebu naomba muache. Acheni hayo mambo yenu. Dada yangu sasa hivi amekaa ametulia, hana shida na mtu kabisa. Lakini nyinyi mmeanza sasa zile chokochoko za kuonyesha kwamba dada yangu ni mtu wa ovyo. Hebu naomba muache hilo. Msukuma, acha hizo issue kabisa.
Ngoja kwanza ndugu yangu, naona kama kamtomo kangu amekuwa kachungu. Nifanye kwanza, unajua hivi vitu mjini pana kwetu kule shida sana. Eh? Umekiona hiki kitu eh? Nikitukunya kitoko hivi nikamtomotomo nitapata jibu la kukupa ndugu yangu. Kwanza nikatukunya kwanza kitoko. Sisi Wasukuma tunapenda sana kulambalamba pipi. Umeona? Mimi nachokuambia wewe, ukiamini ngoja kwanza nitoe ganda alafu tuongee vizuri, nikiweka utamu domoni uwe hiyo na ladha kidogo. Puh, tatizo Wasukuma tunapenda sana vitu vitamu vitamu. Ukija kule kwetu Shinyanga kule, vitu kama hivi adimu. Eh? Vijuisi juisi vile mwa jambo kule. Jambo na likiwanda likubwa tu lakini mambo yake bana anajua yeye. Sasa sikiliza nikwambie. Katamu kumbe ka pipi. Ngoja nitoe sasa maneno. Ni kwamba hakuna anayekuzushia. Yaani nalo lisema ndugu yangu ni la kweli. Tata yako huyu amefungiwa ndani na kama mwanaume. Na usiponisikiliza fresh mimi nitakuacha, lakini utatafuta tu kwa muda wako tena najua. Na mimi ndo nakwambia sasa ukweli ndo huo. Usiponisikiliza fresh mwanangu, lakini ukweli nimekwambia. Karibu tule na pipi lakini. Basi fresh mwanangu. Ya kweli ndo hayo mwanangu, mimi ngoja niingie zangu kijiweni pale kwa washikaji. Tukapige upuyu upuyu kidogo. Zumba, Zumba la mazumba, aka Zumba, Zumba la mazumba, Zumba, Zumba kwa hiyo nali nalisompa ila lolola masala note na kongoi. Yeah, ila yeah, we nali nalisompa sana. Pa ni ani na nene to lina lino.
Hivi dada, huyu mdogo wako anajielewa kweli? Yaani ana akili kweli? Yaani anakuja anafanya vitu vya kipumbavu na vya kijinga namna hii. Eh? Sasa hii maana yake ni nini sasa? Mtu unatoka unaondoka hujulikani wapi ulipo na uko na nani? Eh? Kama angekuwa hataki, sangesema tu mimi mbona sitaki, msinipambanie sitaki, lakini kuliko kufanya huu ujinga kama huu. Huu ni uchizi ujue dada anaofanya mdogo wako. Yaani sasa viongozi waliompambania waje wajue kwamba hayupo na siku ya safari ifike kwamba hajakwenda hiyo safari. Unafikiri mimi watanichukuliaje? Wameniamini nikawaaminisha kwamba kila kitu kiko sawa, kipo tayari na wakati wote kwamba yeye yuko tayari anaondoka. Leo hii anakuja anafanya upuuzi kama huo.
Kiukweli mimi mnanichosha sana nyi wadogo zangu. Sijajua mnafikiria nini hatima ya maisha yenu. Yaani mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani kila siku likitoka hili napita hili. Nimetembea mpaka miguu inawaka moto. Sijala vizuri, sijanywa maji yakashuka. Nimeenda serikali ya mtaa hayupo. Nimeenda kwa mwenyekiti hayupo. Alafu jitu zima lina akili zake timamu, mkute mdau tunahangaika, limekaa kwa bwana linakula chips yake na kuku, sisi anatuweka roho juu. Kama hataki kusoma ni bora angesema mimi sitaki, kuliko mimi kunitia stress, kunitia jakalalo. Mimi nimechoka jamani na mambo yenu.
Yaani dada, kitu ambacho mimi kinachoniuma ni kitu kimoja tu. Yaani mimi ninapambana, Ninapambana juu yake, lakini yeye haoni thamani yangu. Yaani haoni thamani ya kile ambacho mimi ninakipambania. Huu ni uchizi anaofanya. Huu ni ujinga wa hali ya juu. Eh? Yaani sasa mtu unatoka tu unakwenda sehemu ambayo yani huagi kwamba unaenda wapi na hujulikani unao huko huko, mtu hajui wapi ulipo.
Yaani hapa kilichobakia tusubirie mpaka jioni. Ikifika jioni hajafika, ili tujue kesho tunaanzia wapi. Kiukweli mimi hizi hali zinanichosha nani Zumba. Zinanichosha kabisa. Na nimekumbuka kitu. Ngoja kuna rafiki yake baadaye nikajaribu kuuliza. Huenda amekaa kule anahofia kuhusu mambo ya shule. Na kama hataki shule anasema tu kuliko kujificha, sisi tunapata stress sababu hizi sijui yuko wapi hatujui. Lakini mimi nahisi atakuwa tu kuna mwanaume anamdanganya, sio bure. Yule hataki kwenda kusoma atakuwa kuna mwanaume anamdanganya na sio kingine. Kwa hiyo cha msingi haina haja ya kupaniki wala kukasirika. Tuvute subira, tusubiri mpaka jioni. Ikifika jioni ndo tutajua kesho tunaanzia wapi. Umenielewa ndugu yangu?
Dada, yaani mimi nafanya hivi kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Isije baadaye mimi na maisha yangu mazuri alafu nikawa ninamkataa, aanze kusema kwamba oh kaka anijali, anithamini, sijui anipendi, aanze kuongea vibaya kwa watu. Mimi hiyo silitaki. Ndio maana sasa hivi nampambania, lakini yeye hilo halioni, anaanza tu upumbavu na ujinga. Dada, ongea na mdogo wako. Yaani kaa naye chini uzungumze naye.
Ukija ukiujua ukweli nitakushangaza.
Mimi sikuelewi. Toka tumeanza kuzungumza hapa, yaani wewe unachokiongea ni mafumbo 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 tu. Sina nalo kuelewa hata moja. Kidogo ungenifafanulia nipate kuelewa.
Kwa sababu bado ubongo wako hujaruhusu kutaka kuelewa hichi ninachokwambia. Lakini naiona hatari kubwa mbele yenu, maana nauona moshi mweusi ukiwa unaingia ndani ya nyumbani kwenu, na nyinyi wote nyuso zenu zikiwa zenye tabasamu, japo hamjui nini kinatokea.
Moshi mweusi? Unamaanisha nini kusema moshi mweusi? Sijakuelewa.
Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando Unosogojo Misiba Yasi. Wengi wanapenda kuniita mkono wa Buza. Ukiniita mkono wa Buza bado utakuwa hujakosea, japo wengi kwa sasa wamenibatiza jina, wananiita King Mzidole, yani mfalme wa Vigagula.
Labda nikwambie jambo moja tu Wema. Vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema kuwa kila nafsi itaonja umauti. Lakini kuna watu wengine wanatoa nafsi za watu kwa manufaa yao binafsi, na tena wakiwa wanafurahia na kuchekelea, maana hiyo ndio furaha yao. Lakini kwa watoto wa sasa wanasema kuwa mguu ukifa ganzi basi hawaziki. Spidi namba 5, gari Subaru na washagali akateleza.
Wema. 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 Wema.
Kaka Zumba. Mkuu, nimeshakamilisha hatua ya awali. Nini kinafuata?
Hapo unatakiwa kusubiri ndani ya siku 7 mpaka mwezi utakapopevuka. Na baada ya siku 7 kumalizika na mwezi kupevuka, ndio unaweza ukakabidhiwa msala.
Sawa. Kwa hiyo baada ya siku 7 kupita, huo mwili naupeleka wapi? Au unatakiwa kufanya nini?
Ule mwili hautakiwi kutoka pale. Utatakiwa usubirie mpaka muda wa siku 7 zimalizike. Baada ya mwezi kuwa umepevuka, ndipo utaenda kuchukua ule mwili na kuutoa kafara.
Kweli hiyo noma ndugu yangu. Sasa inakuwaje ndugu yangu hapo? Utafanyaje?
Mimi sina cha kufanya, ndio maana nimekuja kwako tujue tunafanyaje. Yaani ningekuwa najua mimi cha kufanya sasa nishafanya mapema yani. Mpaka nimekuita ujue nimekwama.
Maana unajua siku hizi hawa mabinti siku hizi wanakuwa na mashetani. Huenda anakuwa na mashetani labda jini maiti. Unajua jini maiti naye likimvaa mtu anazima. Unakuta muda mwingine mtu anazima hata wiki nzima haamki. Sasa je, hajaonyesha dalili zozote labda ulivyokuwa nao katika mahusiano yako, labda alishawahi kupandisha mashetani siku moja hivi?
Mimi sije kumuona kama na dalili zozote za maruani. Yaani yule alikuja ghetto, tumetulia, tumefanya mambo yetu, tumepumzika. Asubuhi tu namwamsha amki.
Ghafla tu.
Ghafla tu yani. Na hana dalili zozote kwamba alipandisha au labda alifanya kitu fulani, hamna yani alivyolala ndo hakuamka.
Sasa sikiliza ndugu yangu, cha kukusaidia hapo, vuta subira. Tusubirie usiku, alafu mimi utanipigia simu, mimi nitakuja kwako.
Sasa niweke wazi yani kwamba nikisikilizia mpaka usiku nini kinaendelea. Wewe niambie ikifika usiku tutafanya moja mbili tatu.
Yaani ninachokitaka kama tutautupa mwili ama tutauzika, tutajua hapo hapo. Hilo ndo lengo langu kuu. Maana hapo ujue ni msala huo. Lazima tujitahidi tuepukane na huo msala, nikusaidie kama ndugu yangu.
Basi jitahidi iwe kweli ndugu yangu, maana ninatamani kabisa huu msala unikimbie, maana nikishindwa kufanya chochote nitakuwa nimekwisha mimi.
Basi usijali ndugu yangu.
Damwasi,
Nakusikiliza.
Pole sana kwa kilichokukuta, maana nimeasikia, nimeumia, nimeshindwa kula hata kulala.
Pole ya nini? Na kimenikuta nini?
Kwani wewe hujui mimi nazungumzia nini hapa? Mimi nazungumzia kupotea kwa mdogo wako, maana mtaa mzima hilo ndio nalolizungumzia kuhusu kupotea kwa mdogo wako.
Kwa hiyo hicho ndio kimekufanya ushindwe kula na ushindwe kulala, si ndio?
Kwa hiyo unaona hilo ni jambo dogo? Kupotea kwa mdogo wako ina maana kubwa sana. Kwa cha kwanza amepotea ghafla. Kingine, wewe huoni hapo kama kutakuwa kuna mkono wa mtu? Kwa sababu mdogo wako amepata nafasi ya kwenda kusoma nchi za nje. Kwa hiyo ninachokuomba kama dada yangu, angalia upande wa pili, kutakuwa kuna kitu, na huu utakuwa ni ushirikina.
Wewe unafahamu ushirikina?
Sio kwamba naujua, lakini imekuwa ni ghafla sana mdogo wako kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Inaonekana unajua mengi sana. Nisikilize binti. Mchana uache uitwe mchana na usiku uache uitwe usiku. Sasa wewe jifanye una kelele, unataka kulazimisha mchana uwe usiku, litakukuta jambo.
Hivi huyu mwasi ana maana gani kusema kwamba mchana ubaki kuwa mchana na usiku ubaki kuwa usiku?
Honesta. Kiukweli gete Honesta nakule tokonghana. Yaani kwamba kiukweli moyo wangu unatunta tunta sana. Yaani toko ulivyokuwa pita pita mitaa yetu ile, nilitokea kukupenda sana. Yaani kifupi ni kwamba nahitaji kuwa na wewe, yaani niishi na wewe. Kiukweli nakupenda kutoka moyoni mwangu kabisa.
Hivi wewe kaka, unanichukuliaje mimi? Hivi unafikiri mimi sifahamu kuwa wewe una wanawake kibao? Wewe mwanaume kila mtu anakujua hapa mtaani. Hamna mwanaume malaya kama wewe. Yaani kila sketi lazima uifunue. Sijapata kuona mwanaume kama wewe. Kwa nini mimi nataka uniweke miongoni mwao, si ndio hivyo?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Yaani nasema kwamba sio maana hiyo, lakini Honesta, tambua mimi kiukweli nakupenda. Hayo ni maneno tu ya watu, kama walikuletea umpea, wewe unachukulia kweli. Usinifanyie hivyo mtoto wa mwenzio. Niamini ninachokuambia, moyo wangu kweli unakupenda.
We kaka wewe, yaani usichokijua taarifa zako zote ninazo hapa. Sijui utaniambia nini kuhusu wewe ambacho sikijui mimi.
Hayo maneno ni ya uongo. Hayana ukweli wowote hayo. Niamini ninachokuambia, wallahi bilahi, Mungu ananiona. Hayo maneno sio ya kweli Honesta. Nielewe kiukweli, moyo wangu unaumia kwa ajili yako. Silali nikisema Honesta nakupenda mimi, nielewe.
Chefu, naona huna cha kuzungumza wewe. Yaani umekalia tu wanawake. Sasa sikiza nikwambie, siku nyingine ukiniona kama kituo cha polisi, pita hivi, umenielewa eh? Chefu.
Honesta, Honesta. Bengwa behi. Amakobe gacha gerena ya ila abantu bampea sana banlecheja makobe geto abehi. Yaani watu wanashindwa kufanya mambo yao, wana kazi ya kunifuatilia mimi maisha yangu. Kweli jamani? Haya sasa nitawaoa nyinyi, maana mnapenda sana kunifuatilia kwenye mambo yangu. Nimemkosa tayari Honesta mimi, nilikuwa tayari nimeshajipatia na aka kamfua. Hapa tu ngoja niende nyumbani nikalale, maana sina hata jinsi. Jamani.
Na yani nimekaa sana hapa. Yaani umeniweka kinoma. Vipi? Mbona kama una mtoko hivi unaenda?
Kuna sehemu natakiwa niwahi mara moja.
Unajua dhumuni la kukuita hapa ni kitu kimoja tu. Jana wakati nimekuja kwenu, nimekuja pale, kwanza nilikuwa sina uhakika kama nitakukuta au la. Na kwenye simu ulikuwa haupatikani. Nikasema nije kwenu. Lakini cha ajabu nimefika pale mlangoni, Ninakuita. Mara nikasikia sauti ya mdogo wangu ikiniita yani. Yaani sasa nikigeuka nyuma hakuna mtu yoyote yule ambaye alikuwa pale. Hayuko mdogo wangu wala hakuna na chochote kile, niko mimi mwenyewe. Sasa nikawa ninajiuliza hiki ni kitu gani? Au kuna nini hapa ambacho kinachoendelea?
Zumba, wewe unajua unamwaza sana mdogo wako. Hebu punguza hayo mawazo. Yaani ipo hivi, mtu mwenye mawazo sana lazima kama kuna kitu ambacho kinampelekea kuwa kwenye hayo mawazo, lazima atakuwa anakikumbuka kila muda. Na ndio maana kila utakapokaa unahisi kama anakuita, unahisi kama unamuona. Ila ukipunguza hayo mawazo hutasikia tena.
Kwani mimi ninamwaza basi? Ila tu yani mimi kitu ambacho kinachonikasirisha na kunigega na kunipa ghadhabu, hili tendo lake ambalo alilofanya yeye. Yaani hiki kitendo alichokifanya. Yaani anaondoka nyumbani, asemi wapi anakwenda. Watu hatujui kwamba yuko wapi. Alafu mpaka hii leo yupo kimya tu. Yaani mimi ndio hiyo kitu ambacho ndio kinachonitia hasira kabisa.
Umeona sasa? Hicho ndio kikubwa kinachokusababisha wewe unaumia na kinakusababisha wewe unakasirika. Usihofu, mdogo wako yupo, tena yupo salama tu, tena kuna mali yupo ametulia tu, anasubiri hili, yani haya maneno maneno ya safari, nenda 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 yapite. Na yakishapita tu wewe mwenyewe utamuona.
Yaani unaona? Yaani hapo nikikaa nikifikiriaga tu hiyo issue ya safari ndio nazidi kupata ghadhabu yani. Yaani anazidi kunitia hasira.
Usiwe hivyo kipenzi, punguza pressure. Alafu vipi, ulikutana na mwenyekiti? Ulizungumza naye kuhusu mimi kuondoka? Yaani hebu chukua picha, fanya kama unaniona. Siku ambayo unaondoka Tanzania naenda Ulaya, nafika Marekani. So mimi tena hapo ujue. Wewe acha tu kwanza. Naitamani leo kesho iwe niondoke zangu.
Mwenyekiti bado sijakutana naye, ila nakuahidi kila kitu kipo sawa. Yaani hapo nikutana tu na mwenyekiti na kupanga kwamba wewe lini unasafiri, lakini kila kitu kipo sawa. Kwa kuwa yeye si amelinga, basi acha wewe mpenzi wangu uende.
Kwa moyo wangu papa, hapa hapa hapa, hapa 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 hapa, kwa moyo wangu papa, hapa hapa hapa, hapa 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 hapa. Acha nikwambie.
Jojo shoga yangu, leo nilienda serikali za mitaa kukutana na Kakoso. Lakini katika mazungumzo yetu mimi na Kakoso, Kakoso aliwahi kunitaka kimapenzi, ila nipe nafasi ya scholarship kwenda kusoma nchi za nje. Lakini kwangu ilikuwa ni ngumu, nisingeweza kwa sababu tayari mimi ni mjamzito. Lakini sasa ilishindikana kwa sababu katika kabila letu ni miiko kuchanganya damu. Katika mazungumzo yangu katikati mimi na Kakoso, Mwasa sitokee, akawa ameingia mpaka ndani. Kakoso akanambia nimpishe yeye afanye nini? Akae. Ikabidi tu nitoke nje. Lakini nikiwa natoka nilisikia mazungumzo yao. Mazungumzo hayo ni kwamba inaonyesha dhahiri kabisa Mwasi kuna kitu anafahamu kuhusu kupotea kwa mdogo wake.
Yaani sio kwamba yaani unahisi. Hapana, ni kweli yule anajua. Si unajua hata mimi na umbea wangu wa kudondorosha dondorosha. Nimekutana naye yule bibie. Ushanielewa eh? Kwenye kumpampa tena pole za kinafiki nafiki, sijui nimesikia nini. Dada amenipa maneno yule, hata sielewi hayo maneno yanatokea wapi. Upo mara sijui acha mchana baki mchana. Yaani unajua mimi simuelewi anachokiongea eh? Lakini yule anajua. Ah, basi ngoja acha mimi niondoke. Bye eh.
Odi, odi, odi. Odi wenyewe. Kaka, habari?
Salama, kwema.
Kwema. Tunakusanya hela za taka.
Shilingi ngapi?
Shilingi 1000.
Ah, sawa. Samani, ukumwona kuna kijana hapa kasimama?
Hakuna mtu yote ambaye alikuwepo hapa nje isipokuwa mimi. Na labda kama huyo mtu yupo kwako unamficha. Sengo, siri unaposhirikisha hata nafsi yako tu, basi hiyo sio siri tena, kwa maana kiza kilichopo kwenye macho yako kwa watu wengine kama sisi, kwetu ni mwangaza.
Oh, Moshi, hujaniona? Hujaniona? Nakuuliza Moshi, hujaniona?
Unawezaje kuvuka kwenye mitego ambayo hujui kuwa ina madhara kwako? Wewe ni mchawi ambaye unatembea bila kujipa tahadhari. Kipi hasa unajivunia?
Tulia wenze, usiyejua kutofautisha kizuri na kibaya. Wewe kwangu ni kama sisimizi tu, naweza kuua kwa kidole kimoja tu.
Ni sawa, ila unaweza kufanya hivyo kwa wengine, lakini katu sio kwa Mzidole wa Wazidole. Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando, unasogojo mix bayasi. Ukipenda unaweza ukaniita mkono wa buza. Ungalitana ni oya. Oya, oya. Usisubutu kufanya hicho ambacho unataka kukifanya, maana kitakuwa na madhara kwako, tena makubwa sana.
Naitwa Mwasi, sura ya kazi, mwili wa mapenzi, aka naitwa Bad Girl. Kaa mbali na mimi, nitakufanya kitu kibaya.
Tausi mwenye mambawa yake anajiita bad girl hakika, lakini ameingia kwenye miziki ya Dogo Pattern. Nitamnyosha. Naitwa Mzidole. Muda utaongea. Na washagali akatele.
Nini mbona nasikia makelele?
Amna kaka, sio chumbani kwangu.
Sio kwako? Wakati makelele nasikia akitoka chumbani kwako, unaniambia sio kwako?
Ni huko nyuma kaka. Kwa sababu huko kuna wakaka wa unajua mimi mdogo wako mzuri ndio maana labda wananiongelea mimi, lakini sio kwangu. Wewe, mbona unapiga kelele hivyo, kuna nini?
Ah, nimeota ndoto mbaya sana.
Ndio piga kelele hivyo mpaka kaka ametoka ndani.
Eh? Nimemuota dada yangu
Dada yako yupi? Mwasi au Nana?
Mwasi. Na hii ndoto naona kabisa ishara yake sio nzuri. Ina ishara mbaya kabisa. Yaani na sijui kwa nini nimeota hivi.
Na umeota nini? Zumba. Umeota nini? Asa mbona unijibu? Na umepiga kelele mpaka watu wamesikia nje.
Eh, dada. Ah, sawa nakuja. Sawa.
Zumba, kuna nini?
Naomba kwanza niende kwanza nyumbani alafu nitakaye kukuambia kwamba kuna nini kimetokea. Hata mimi sijui kama kuna nini.
Sawa.
Da. Ina maana huyu jamaa kashanikataa nini? Sijui kani block. Okay, ngoja. Ndugu yangu. Sikia. Nilikuwa na shida, nilikuwa nahitaji kuonana na wewe, nina jambo zito. Yaani nahitaji kuonana na wewe kabla ile jambo halijaharibika, na kuomba ndugu yangu. Yaani baadaye itakuwa sio sawa, yaani baadaye itakuwa sio sawa. Yaani ungefanya juu chini tuonane leo, ndio ingekuwa poa sana mwanangu. Yaani uko baadaye jau. Sio baadaye. Wewe pambania leo leo uje, pambania leo uje nikuone. Sawa ndugu yangu, sawa. Jitahidi basi, nakutegemea kaka. Nakutegemea kaka. Haya.
Kuna nini kinaendelea?
Zumba mdogo wangu, nimeamua kumleta huyu mtaalamu ili aweze kutusaidia kumpata mdogo wetu.
Sasa dada, hili swala la kupotea kwa Nana Na mambo ya ushirikina yanaendana vipi hapa?
Zumba, jaribu kulifungua jicho lako la tatu, huenda utaona. Sasa tumejaribu kumtafuta kwenye njia ya kawaida, lakini imeshindikana. Lazima tuangalie upande mwingine, huenda tukapata chochote na tukajua wapi alipo.
Nisikilize kijana, mdogo wako yupo, ila naomba unisikilize vizuri. Inaonekana ameondoka, wewe ndio chanzo.
Sasa mimi ninakuwaje chanzo? Mbona kama ninashindwa kukuelewa? Yaani mimi chanzo kivipi yani?
Wengenge iyaya wo na malimba, wengenge iyaya wo na malimba, baba tusikaze iyaya wo na malimba. Wewe ulikuwa ukimlazimisha kwenda safari asiyoitaka, kwa hiyo akaamua kuondoka na kutokomea kusipojulikana. Lakini si ya kwamba amekufa, yupo hai, ila anaishi katika mazingira magumu sana, anaishi katika wakati mgumu sana, na msipofanya kitu ndani ya siku hizi 7 zikapita bila kumpata, basi aslan abadan katu hamtokuja kumwona tena katika maisha yenu.
Mtaalamu, naomba nikuulize swali.
Uliza kijana.
Kwa nini siku 7? Na yuko wapi dada yangu? Je, tufanyaje ili dada yangu aweze kurudi?
Sema. Unataka kuniambia ule mwili mpaka sasa bado unao ndani?
Yeah, bado uko ndani.
Sasa kwa nini usifanye jambo moja, ukaenda ukatoa taarifa kwa ndugu zake kuhusiana na jambo lililotokea?
Yaani uwezo wewe kweli hauko sawa. Yaani naanzaje mimi kwenda kwa ndugu zake kuambia? Yaani nenda kuambia kama nani? Yaani kwamba mke wangu amefia nyumbani au? Yaani nenda kuwaelezaje kwamba amefuata nini ndani kwangu mpaka umauti ukamkuta? Naendaje, nawaelezaje yani? Eh? Na kinachoniumiza zaidi, blaza yake ana mahusiano na sister yangu pale, yani kila muda anakuja pale nyumbani. Kwa hofu yangu yani isije siku akaja kutambua kwamba mwili wa ndugu yake uko mule ndani. Hicho ndio kitu ambacho kinanichanganya sana unajua.
No. Aisee, huo msala ndugu yangu. Lakini hivi una muda gani unaishi na huo mwili ndani?
Ule mwili una siku kadhaa mule ndani.
No, siku kadhaa. Ah, mwanangu una roho ngumu sana. Yaani siku kadhaa unaishi na mwili ndani kweli? Ila ondoa shaka. Wewe ni familia. Yaani wewe ndugu yangu, linapotokea tatizo lolote kwako ni sawa nimelipata mimi. Na hili jambo kwangu naliona ni dogo sana.
Sasa unawezaje kuniambia jambo dogo wakati mwili bado ninao?
Sengo, naposema limeisha nina maana. Yaani hili jambo tusubiri night tu. Mimi natimba pale magetoni, tunakuja, tunachukua ule mwili, tunauzika, jambo linakuwa limeisha. Na hakuna mtu atakayejua. Kwa sababu naamini hakuna mtu mwingine analitambua hili jambo, si ndio?
Ya, tunaijua ni mimi na wewe.
Ah, okay. Basi limeisha hili.
Kwa hiyo unanihakikishia kwamba tukiuzika ule mwili kila kitu kitakaa sawa?
Nachokuambia kwamba kuna mazingira yapo ambayo tukienda tukichimba tukifikia ule mwili, hakuna atakayetusanukia hata mmoja. Limeisha hili.
Ya, ni kweli hofu yangu yani mimi ni Kwenda gerezani tu.
Unajua mimi siwezi nikakubali kupoteza jembe langu. Unajua nikibaki hapa peke yangu utakuwa mpweke.
Sawa.
Mimi sikumaanisha kuwa dada yako amechukuliwa msukule. Rahasha. Ila huku aliko anaishi maisha ya shida sana.
Sasa mbona mara kwanza nilipokuuliza swali ukashindwa kunipa jibu?
Siku zote wahenga wanasema zimu likujualo alikuli likakwisha. Ila wewe zimu lilonalo kwa sasa linakula na linakwisha kabisa.
Mtaalamu, nashindwa kabisa kuelewa kwamba unamaanisha nini na lengo lako ni nini hasa.
Zumba, unataka kuingia kwenye hii vita, lakini hii vita ni ngumu sana kwako. Unatakiwa kuingia ukiwa umejiandaa vilivyo, umejiandaa kisawasawa, la sivyo utajikuta umeingia katika shimo ndefu ambalo huwezi kutoka wala kujinasua. Tegeza ndakuvalile intabaligwa ibaligwa n'amaso kutukula.
Makoko, kumbuka hii ni familia yangu na aliyepotea ni mdogo wangu na Zumba pia ni mdogo wangu, hivyo usitaki kumponza. Kuwa makini Makoko. Naitwa Mwasi, sura ya kazi, mwili wa mapenzi. Uligwa.
Ndakumvise.
Mjomba, yaani mimi sijui hata ni jambo limekaje kaje. Yaani kila nikijaribu kutafutia jawabu mjomba, yaani nakosa kabisa.
Ah, mjomba, kwanza pole sana. Ili jambo lilokukuta ni zito, na ukiangalia wewe pekee ndio mtoto wa kiume na tegemezi kwenye familia yenu. Kwa hiyo usipotumia busara, hekima na utulivu, huwezi kung'amua hili jambo. Utajikuta umepoteza kila kitu.
Mjomba, unamaanisha nini kusema kwamba nitapoteza kila kitu?
Sina maana mbaya, ila najaribu kukupa japo mwangaza ili uweze kutambua majibu ya maswali yako. Mjomba, wahenga hawakukosea waliposema kikulacho kinguoni mwako.
Yaani mjomba, nashindwa kabisa ni kuelewa nini unamaanisha. Yaani mjomba, niweke wazi basi ili na mimi niweze kupata majibu ya maswali yangu.
Ujue Zumba, mimi najaribu kukupa misemo tu ili uweze kupata njia ya kumpata dada yako, ila usijali mjomba, mimi nitajaribu kufuatilia. Nikipata taarifa zozote basi nitakufikishia.
Sawa mjomba, lakini nakuomba sana mjomba, usimwambie dada kama mimi nilikuja hapa kwako.
Sawa, lakini kaa ukijua hakumizae siku zote hatoki mbali. Huenda akawa jirani yako, rafiki yako au ndugu yako. Mimi nikutakie wakati mwema.
Sawa mjomba.
Kwa hiyo usipotumia busara, hekima na utulivu, huwezi kung'amua hili jambo. Utajikuta umepoteza kila kitu.
Mjomba, wahenga hawakukosea waliposema kikulacho kinguoni mwako, lakini kaa ukijua akuumizaye siku zote hatoki mbali. Huenda akawa jirani yako, rafiki yako au ndugu yako.
Zote wahenga wanasema zimu zimu liwalo likakwisha, ila wewe zimu ulionalo na sasa linakula na linakwisha kabisa.
Sasa hapa labda kipengele ulete wewe tu. Lakini mimi kwangu hakuna shida kabisa yani.
Sawa, lakini mimi nina wasiwasi na wewe. Nahofia unaweza ukafanya vile tofauti na ulivyosema.
Nielewe bwana Zolea. Yaani mimi siku zote ninaposema jambo ni lazima litimie. Katika maisha yangu sijawahi kuahidi jambo alafu lisitekelezwe. Yaani sijawahi kabisa. Kwa hiyo kuwa na amani na mimi bwana.
Naweza nikakuomba kitu? Naomba hili swala liwe siri yetu kati yangu mimi na wewe.
Hilo wala sio hata la kuomba hilo. Najua hilo ni wajibu wangu mimi kutunza siri kati yangu mimi na wewe. Hiyo niachie mimi. Sawa. Sasa na sio nafasi hii tu. Yaani kila fursa itakayokuwa nafika pale ofisini lazima wewe nikupe kipaumbele. Kwa hiyo yani ondoa wasiwasi bwana mimi, sawa eh? Kwa hiyo saa ngapi sasa tunafanya?
Tufanye muda wa jioni. Nahisi huo utakuwa muda mzuri.
Sawa. Hakikisha basi unazingatia muda.
Haina shida.
Haya, baadaye.
Kwanza nashukuru sana ndugu yangu kwa msaada ambao umenipa. Na nashukuru sana, unajua ni rafiki wa pekee. Asante sana ndugu yangu.
Sasa Sengo, ona muda nzidi unaenda. Nipe changu niondoke.
Yaani nikutoe nini yani sijakuelewa?
Acha kujizima data. Nitoe ganja yangu mimi niondoke. Sawa?
Sasa ganji ipi ambayo unaizungumzia wakati huo umekuja kunisaidia mimi kama rafiki yako kwa matatizo niliyopata? Sasa nakupaje ganji tena ndugu yangu? Nakupaje ganji?
Kwa hiyo taka kazi ngumu kama ile nikafanya bure.
Taratibu, taratibu, mimi niko nyumbani unajua.
Unazingua. Unajua kabisa mambo mangapi nimepitia hapa njiani usiku wote huu. Mfano kuleta mambo haya. Acha kujizima data ndugu yangu.
Kaka. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Poa.
Uko poa?
Salama.
Saizi.
Poa, wema.
Kwema.
Sasa sikia, wewe usimuona sister yangu hapo saizi. Mambo yasiwe mengi. Wewe nenda, mimi kesho nakupa hiyo ganji.
Basi mwanangu usizingue.
Sasa nimekuahidi mwenyewe, nimekwambia wewe nenda, mimi kesho nakupa hiyo ganji mwanangu. Wewe nenda.
Unajua sisi watu wagumu, mambo magumu nimefanya kuleta mambo ya ovyo mimi nakuharibia.
Mwanangu nalomba kinoma yani. Yaani mimi naambia unanisaidia leo hii tena unanidai ganji.
Zumba, mwanzo sikukusikia vizuri. Ulisema unaenda kwa mjomba wako. Na vipi ulivyomuelezea, alikwambia nini?
Hata mimi nilikuwa nashindwa kumuelewa nini ambacho anamaanisha, kwa sababu alikuwa anaongea kwa mafumbo sana, na kila nikijaribu kungamua yani nini alikuwa anamaanisha sipati jawabu.
Kwani nyinyi na mjomba wenu mna muda gani hamjaonana?
Tangu nilipoanza harakati za uchaguzi wa serikali za mitaa sikuweza kupata muda wa kuonana naye. Na nilienda kwake kwa sababu nilijua tu kwamba nitamkuta Nana huko, lakini kumbe sivyo nilivyokuwa ninadhania. Na mjomba na dada Mwasi yani hawana maelewano mazuri kabisa yani tangia hapo mwanzo, na sijui kwa nini yani. Na kila nikijaribu kuuliza kwa kila mmoja yani hakuna ambaye ananipa jibu kamili. Yani hawanipi majibu kabisa yani ni kwa nini hawana maelewano mazuri.
Pole sana kipenzi. Usijali, yatapita. Waswahili wanasema hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho.
Ni kweli. Lakini mimi leo sitaweza kulala hapa, nahitaji kwenda kulala nyumbani.
Kwa nini? Au ndo unataka kulala kwa hawa wanawake zako?
Hapana, mimi sina maana hiyo. Ila hivyo viatu ni vya kwako?
Ndio. Amenunulia kakaangu. Akanipa kama zawadi. Vipi, vizuri?
Ndio, ni vizuri. Na vimefanana sana na viatu vya mdogo wangu.
Hapana, mimi amenunulia kakaangu.
Kama dada.
Maraba, au jambo?
Sijambo.
Zumba. Zumba. Jana ulienda kwa mjomba au ulimpigia simu kazungumza naye?
Hapana, kwake sikuenda na wala sikumpigia simu. Vipi, kuna nini kwani?
Sasa hizi taarifa kuwa Nana amepotea amezipata wapi? Ikiwa mimi sikuongea naye chochote kuhusu Nana, atakuwa ameambiwa na nani? Zumba, kwa kipindi kirefu sana kuna siri nzito baina yangu mimi na mjomba. Hivyo sikutamani ajue chochote kuhusu Nana kupotea. Na usichokijua, mjomba sio mtu mzuri kwetu. Na nikuombe kitu mdogo wangu. Mimi bado sijamkatia tamaa Nana. Na bado tunaendelea kumtafuta mdogo wetu. Na hili swala tumemwachia Makoko. Na imani Makoko atatusaidia kumpata mdogo wetu. Hivyo sihitaji mjomba apate taarifa yoyote kuhusu Nana kwa sasa. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa dada. Lakini kwa nini wewe na mjomba msikae chini mkamaliza hizi tofauti zenu, eh? Alafu mimi mbona naona mjomba kwamba hana shida yoyote ile mjomba. Mjomba yuko sawa kabisa yani. Yaani hana tatizo lolote yani.
Zumba, wewe bado ni kijana mdogo. Hauna upeo wa kuona mbali. Usichokijua, mjomba sio mtu mzuri. Na siku kibaini hili, hautokaa umwamini hata siku moja wewe mjomba wako. Hivyo sitaki ajue chochote kutoka hapa. Umenielewa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Naitwa Mwasi. Sura ya kazi, mwili wa mapenzi.
Muda na wakati umewadia wa mimi kufanya kile ambacho nilikuwa nimekusudia kukifanya, kwa maana amekuwa mtu ambaye akinisumbua mara kwa mara.
Hapana, muda wako haujafika, kwa sababu hauna nguvu na huna uwezo kupambana naye, kwa sababu ni mtu ambaye ana nguvu zaidi yako, na nguvu zenyewe ni tangu enzi na enzi. Muda ukifika utapambana naye na nitakupa taarifa mimi, ili usije ukapata matatizo zaidi ya haya. Nadhani umenielewa.
Ungalitana ni hoya. Oya, oya. Nihenunga na hambo doepwala nikuvona ahari kamwantu munie thina. We mwana nikuvona aha. Nitahakikisha ninamkamata kwenye kiganja changu na hatofurukuta.
Kwa jinsi ulivyo, yani kwa namna ulivyo na mambo ulionionyeshea, mimi nipo tayari kukupambania wewe. Na kupambania kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nihakikishe unapanda zako ndege, unaenda zako Ulaya. Ulaya kwa wazungu, kama unajetilije kisheni si nani pale, Arnold Schwarzenegger, unapeshana nao tu. Mimi nipo tayari. Mimi mwenyewe nisipande hata ndege. Yaani niko razi kabisa nisipande hata ndege. Kwa sababu nishazoea ruti zangu za hapa Morogoro, nimenani sana hapa Kionda, nimerudi hapa. Haina shida. Yaani haina shida. Cha msingi wewe usafiri uende zako Ulaya.
Sawa.
Sawa eh? Yaani wewe usijali kabisa. Mimi nipo kwa ajili yako.
Chibu, huyu nani?
Nani? Nani?
Wewe mwanamke. Yaani unatoka zako huko unakuta watu wamesimama unaanza kuuliza huyu nani? Huyu nani nini?
Sikilizeni bwana.
Chizi.
Wewe. Tusikilizane bwana. Tusikilizane. Mimi sitaki kelele hapa kwangu. Ili eneo ni eneo maalum. Yaani unavyoona hii nyumba hii ni sawa sawa na ikulu. Kilichotofautiana hapa ni rangi tu. Ikulu yote nyeupe. Hii kidogo rangi zake zimechanganyika changanyika, kwingine kweusi, kwingine kwa blue, Kwa naomba tuheshimiane jamani. Sihitaji makelele. Msijisahau kama mimi ni kiongozi wenu hapa. Niko hapa kwa niaba ya serikali. Kwa sihitaji kelele nyumbani kwangu. Sijui huyu nani, sijui nani, sitaki.
Chibu, huyu kisokolo kwinyo ni nani?
Nani?
Huyu nani?
Huyu.
Wewe mwanamke, jiheshimu.
Sijakuuliza wewe, nimemuuliza huyu.
Jiheshimu, unasikia eh?
Sijakuuliza, nimemuuliza huyu.
Jiheshimu.
Sijakuuliza wewe, namuuliza huyu. Huyu ni nani?
Sasa mbona mnaniuliza maswali ambayo mimi mwenyewe tu sina majibu?
Huna majibu? Kwa hiyo hujui mimi ni nani wala huyu ni nani?
Wewe, huyu ni nani?
Nani?
Huyu hapa ni nani?
Huyu.
Unajibu.
Nakuuliza baba, jibu, huyu ni nani?
Mimi mwenyewe sielewi.
Wewe kwa hiyo kapaa katoka kaja kusimama hapa na mnaongea habari za kusafishana kwenda na ndege, sio kupelekana wapi kupelekana wapi, si ndio? Nataka unieleze huyu ni nani. Alafu sikiliza wewe mwanamke. Jishikilie na ujiheshimu. Ninaongea na mume wangu, siongee naye kasokolo kwinyo. Sishanielewa sijui.
Wewe unasemaje wewe?
Nakwambiaje? Yaani wewe nikuoneshe faida ya wanaume kwa nini unapenda kupambania wanaume za watu? Yaani nakuuliza, kwa nini unapenda kupambania wanaume? Kwa nini unapenda kupambania wanaume za watu?
Jiangalie, unasikia wewe, jiangalie wewe.
Nitakuchaka hiyo sura. Nitakuchaka mpaka kama atakupenda.
Una uhakika kwako?
Wewe vipi wewe? Mtu malaya wewe. Alafu na wewe mwanaume wewe, nitakuonesha wewe. Subiri niingie huko ndani. Wewe vipi wewe? Fungua geti hilo niingie. Fungua geti. Umalaya tu. Mwanangu ukodo kodo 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 nini? Midevu kama Osama. Nasema ufungue hilo geti. Yaani nasema hivi, nataka mpaka nioneshe limbo. Yaani nasema mtanitambua, nasema mtanitambua. Mwanaume malaya, mwanaume asijua kujizuia, mwanaume gani wewe? Kweli nimeamini. Hamna cha peke yako kwenye hii dunia. Sasa nasema nataka aje mwingine. Wewe sibadilisha, wewe kazi yako sikubadilisha badilisha wewe, aje mwingine.
Sengo, inawezekanaje? Mtu tumeenda tumemzika. Mimi na wewe tukiwa mashahidi. Afu naambia umekuja umemuona. Wewe tuletea habari zako za kisanaa hizi za kina Shumileta hapa. Inawezekanaje? Hebu niambie ikoje?
Yaani hivyo unavyojiuliza wewe inawezekanaje? Hata mimi ninajiuliza hivyo hivyo inawezekanaje? Lakini ndio imeshawezekana. Na sio kwamba nakwambia hivyo labda nimehadisiwa, hapana. Nimeona kwa macho yangu mawili. Na ndio maana nimekuja nimekueleza. Na ndio maana nimeshindwa kubaki pale nyumbani.
Sasa inabidi ufanye kitu kimoja. Kwa sababu tatizo limetokea la kishirikina, inabidi ufuate nyenzo uende kishirikina utatue tatizo lako.
Mambo ya kishirikina. Sasa mambo ya kishirikina mimi nayafuatilia vipi? Yaani mimi naelewaje kuhusu ushirikina? Yaani kwenye engo ya ushirikina mimi sielewi chochote. Chochote kile sielewi. Yaani naona kama unanichanganya tu. Naanzaje kufuatilia mambo ya kishirikina?
Sasa Sengo, ushawahi kuona wapi mtoto anazaliwa anajua kila kitu? Unapozaliwa unakuwa, unapokutana na matatizo ndio unakabiliana nayo kutokana na mazingira ulionayo. Kwa tatizo lako umelionyesha kabisa lilipo kishirikina. Wewe kama kuna babu yako, bibi yako mchawi au kwa mganga, inatakiwa uende ulitatue tatizo.
Nisikilize bwana. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa unisaidie hapa ni kitu kimoja tu. Mimi sasa hivi sitamani tena kurudi pale nyumbani. Kwa hiyo niko naomba msaada wako nihifadhi hapa kwa siku kadhaa, alafu mimi nitajua naenda wapi.
Yaani mwanangu itakuwa ngumu kabisa. Unajua kabisa mwenye amekimbizwa huko na mizimu sijui nini kuja hapa. Kwa hiyo nataka ulete mizimu hapa. Eh? Ama tatizo ni ya kwako ndugu yangu. Alafu isitoshe kama unavyofahamu, hii nyumba sio ya kwangu. Mimi nimepewa tu kuja kukaa hapa na kulinda mali zilizopo. Alafu nikaongeze tena rafiki yangu. Na kwa msaada niliokupa hautoshi.
Mimi sio kama nitakaa hapa nakaa milele, hapana. Siku mbili hizi tu nikiwa naangalia ustaarabu, yani nifanye nini? Nijistiri tu hapa kwako na kuomba.
Hapana. Hilo hatuwezekana kwa kweli. Hapo utanisamehe bwana Sengo, siwezi kabisa. Tumefanya mambo mengi lakini kwa hili utanisamehe. Haitowezekana.